Bwana, mambo vipi? Hii ni Sports Update ya Epic TV. Mimi naitwa Omar Mkoroine na moja kati ya vitu ambavyo tunakwenda kuvizungumzia leo ni kuhusiana na kusimama kwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League kupisha mechi za kimataifa pale ambapo timu yetu ya taifa inakwenda kuchanga karata zake za mwisho mbili kuelekea kufuzu kombe la dunia nchini Qatar. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo tunakwenda kuvigusa ni faida na hasara ya hizi wiki mbili za mapumziko. Kuna timu ambazo hazijaonekana kuanza vizuri sana kwenye msimu huu, timu kama Simba, lakini pia KMC, Azam FC pamoja na Prisons ambazo zilikuwa na msimu mzuri zaidi kwa msimu uliomalizika. Tuanze na timu kama Simba ambayo haijakuwa na mwendelezo mzuri, lakini walikuwa na kitu kikubwa sana ambacho walikifanya kwenye msimu uliopita. Kama kuna kitu ambacho wanahitaji kukifanya basi ni kutovunja camp, lakini pia kitu cha ziada ni kuwa na mechi za kirafiki ambazo zitatumika kutengeneza kile ambacho kocha ameshindwa kukitengeneza kwenye wakati mfupi ambao amekuwa na kikosi. Lakini kuna ishu yao ya kupata kocha mpya. Kama kuna kitu ambacho naweza kuwashauri basi ni jambo ambalo linahitaji kufanyika haraka zaidi kwa sababu hizi wiki mbili za ligi ambapo zinakwenda kusimama utakuwa ni wakati mzuri zaidi kwa wao kuweza kuingiza kile kitu kipya ambacho kwa kocha ambaye anakwenda kupatikana. Lakini kwa timu kama Azam bado uongozi unahitaji kufanya maamuzi ya haraka kwa wachezaji ambao waliwasimamisha. Ni kama inaaminika kwamba wangeweza kuofa kitu kikubwa zaidi tofauti na hiki ambacho kwa sasa tunakiona. Timu kama Prison, KMC wana muda wa kujitafuta, inaashiria kwamba pre-season yao haijakuwa mzuri sana kabla ya ligi kuanza. Kwa hiyo wanahitaji kutumia hizi wiki mbili kufanya kitu ambacho kinaweza kuwafanya warejee kwenye urejeo wa nguvu zaidi. Lakini timu kama Yanga, yes, haiimbwi, lakini kwa namna ambavyo wameanza inaweza kuwa na hasara au faida kwa hizi wiki mbili ambazo ligi inakwenda kusimama, kwa sababu haina garantii kama wanaweza kurejea na ubora huu ambao mpaka sasa wanao baada ya kucheza michezo yao mitano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kiujumla utaratibu wa mechi za kirafiki ni kitu ambacho kinahitaji kufanyiwa kazi zaidi kwa hizi timu ambazo zimeonekana mwanzo wake haujawahi kuwa mzuri, ili kutengeneza vitu vizuri ambavyo watakuja kurejea navyo pale ambapo ligi itarejea. Kwa mtazamo wangu nafikiri timu kama Yanga nayo inaweza kuwa na faida au hasara kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu hauwezi kujua kama ligi ambapo itarejea watarudi ama watarudi na kasi hii ambayo wameanza nayo baada ya kucheza michezo mitano ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara.